Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test.
Tengeneza huyu mtoto na tukupee pesa zako. Unasema aje hapo?
Sasa mi niko tayari kumsamea, but anipe vitu zangu, fanye vitu zake na mi nifanye vitu zangu.
Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama una subscribe, una like video, alafu unaachilia comment yako. So guys, as you can see, tuko hapa hivi, niko hapa hivi, niko na Aggrey, niko mimi hapa hivi, niko na Mama Michelle, alafu niko na Dan. So tumeweza kuja hapa hivi with one reason. One reason ni kwamba Mama Michelle na Dan wameweza kuniita hapa hivi wakasema kwamba tukuje na Michelle hapa, there's something that they need to say na kusema. So for me nikasema acha nikuje hapa hivi, nikauliza Aggrey, Aggrey akasema it's a good idea tukuje hapa hivi so that we may know like vipi kunaendaje, mwanzo yeye anahitaji pesa zake zirudishwe and everything irudishwe. So guys, stay tuned up until the end. Remember to like, comment and share. Aggrey, mambo vipi?
Poa sana.
Ukoaje?
Niko poa. Nashukuru Mungu. Nimeitwa hapa na kina Dan na Michelle na mamake. Sikia wako na nini ya kuniambia.
So maybe before tuanze, kuna kitu chochote ambacho maybe Michelle na Dan washai kuambia about pesa yako before tuite hapa hivi? Wako hapa hivi wakisikiza.
So far si venye walikupigia simu, kukwambia wako tayari kurudisha pesa. Ndio maana nimekuja hapa nikitarajia ndio wananipea na hizo documents, tuachane na wao wafanye vitu zao.
Mama Michelle, habari yako?
Mzuri sana.
Unaendeleaje?
Naendelea poa, nashukuru.
Uko na lipi la kusema? Sababu ambayo mngetaka kutetea hapa ni ipi?
Sasa nilikuwa nataka, unaona msichana wangu hata miguu iko vibaya sana, haiwezi funguliwa. Hata ni kama karibu kuoza. Sasa tulikuwa tunataka turudishe hiyo pesa ndio huyu mtoto arudishiwe hali yake.
So mnasema kwamba mmejitayarisha na pesa za kurudisha?
Tumejitayarisha kwa sababu huyu mtoto ako vibaya sana.
Umewahi kutana na huyu?
Nani?
Huyu?
Sijawahi kutana na yeye.
Hujawahi kutana na yeye. So this is Aggrey. Aggrey ndiye ambaye alikuwa Qatar na ndiye ambaye pesa yake iliweza kuliwa na msichana wako. Sasa uko na lipi unaweza mwambia? Kama mama unaweza mwambia vipi?
Naweza mwambia atusamee na aende aite huyo daktari akuje atengeneze huyu msichana wangu, tutamrudishia pesa zake. Kama pesa zake zilikuliwa na msichana wangu, tutamrudishia. Juu msichana wangu ako vibaya sana. Na si vizuri, naona anateseka sana.
Aggrey, unaweza ambia nini Mama Michelle?
Mama, mwanzo wewe unajua ulikuwa unanitusi, unaniambia mimi ndio nilikuwa mjinga natumia msichana wako pesa, mimi ndio nilikuwa mjinga. Sasa umekuja kuniambia nimsamee.
Acha kukumbuka vitu ziliisha.
Dan, tafadhali, Dan, tafadhali,
Tusaidie hii session.
Sawa. Unajua ukiongea bado atakuwa hivyo.
Dan, tafadhali. Dan, iko hivi. Mimi ndo niko hapa hivi na all the interview na like niko hapa na interview kila mtu mmoja mmoja. Wacha nisikie kwanza hawa, alafu nitakuja kwako kaka.
Sasa kama una interview sasa,
Sawa? Wacha nimalizane kwanza na Aggrey na mom, alafu nikuje kwako. Sawa? Sawa?
So kitu naweza ambia Mama Michelle, before ajudge kitu anafaa kujua kwanza. Mama, kwanza ulikuwa unanitusi, hujui venye nilikuwa nimemtumia pesa, huko unajua, hakuwa amekwambia nimemtumia pesa. But wewe uliamua ukanitusi na mimi nikaamua nimfanyie hivi. So mimi kitu nahitaji saa hii ni pesa, alafu atoke akuwe sawa. Hiyo tu.
Na mimi nasema si mtu anaweza fanya kitu ama hata kama nilikutusi, si nimesema utusamee. Alafu nikasema tutakupea pesa zako. Sasa hakuna kitu unaweza sema ati sijaomba msamaha. Nimeomba msamaha. Kama unaweza utusamee na ulete daktari atengeneze huyu mtoto na tukupee pesa zako. Unasema aje hapo?
So mimi niko tayari kumsamea, but anipe vitu zangu, fanye vitu zake na mimi nifanye vitu zangu.
So meaning hiyo pesa iko
Acha Dan, wacha nifike kwako jamani. Nafaa kufika kwako nikuulizie alafu jibu. Sawa bro? Dan, mambo vipi?
poa.
Naona hapo kuna kitu nakuban zaidi, unataka kuongea, unasema nini nini nini, ulikuwa unasema vipi?
Ah, mi nilikuwa nawaambia tu Aggrey, tumeongea na Michelle na Made, pesa yake si issue, bora tu arudishe Michelle akuwe sawa, pesa yake atapata. Yes.
Na kitu kingine ulikuwa unaambia Aggrey, ulikuwa unanikata huko nikijaribu kuongea huko, ulikuwa unamwambia nini?
Tumwambie saa hii.
Ah, acha nikwambie bro,
Acha nikae katikati yenu ndio nitaongea na nyinyi vizuri.
unajua wewe hii kitu haiko kwenu ndio maana mmefurahia hii kitu. Ingekuwa iko kwenu hamngefurahia.
Do you know why mimi nitafurahia? Do you know why?
Unafurahia nini sasa?
The reason why nitafurahia ni kwamba mtu akidhulumiwa pia adhulumiwe.
Na yeye akidhulumiwa tena.
Kama amekukosea ukimdhulumu ni sawa. Haitaniuma sana. Sawa?
Si hii anafanya hajanikosea.
Gani hiyo?
Hii anafanya hajanikosea.
Nani alikosea mwingine wa kwanza?
Nani alikosea mwingine?
Wewe tukitu tuelewana ni hivi. Inaenda kuleta pesa. Umesema
Wacha niongee naye bro. Bro, I'm the interviewer hapa hivi jamani.
unaenda kuleta, si mambo hata na interview hapa. Mimi ni kuleta pesa yenu.
Bro, bado uko na kiburi mingi sana.
Si kiburi, si wewe pesa ndio nataka.
Unajua naweza waacha bado mkae hivyo. Si lazima.
Sinauliza, si wewe ndio pesa unataka ama unataka nini? Si umesema unataka pesa.
Sasa nataka pesa.
Na sasa si ndio tunaenda kuleta. Tena sasa hapo kuna interview nyingine ati tunaongea tena.
Sasa mimi nipe pesa. Sitaki story mingi. Pe pesa niende nitoka hapa niwache. Mfanye vitu zenu.
Michelle.
Mtoe basi wewe ndio ulete.
Siwezi mtoa kama mjanipea pesa
Mama nataka kusema nini?
Sasa tukikupea pesa zako, tukikupea vitu zako,
yangu.
Yaani bro mpaka walete pesa ni nini na anaumia bado.
si umutengeneze kwanza?
Si mnipee niite daktari amtengeneze. Siwezi mtengeneza kama hajanipea.
Oh, sawa sawa, tutakupea ndio uite daktari.
Kila kitu mnipee.
Sawa, tunataka mtoto wetu akue sawa.
Wewe ungeita huyo daktari tumalize hizi vitu alafu waenda kuleta.
Mtoto wangu akue sawa.
Sisi tunaenda tu na wewe nakuletea pesa.
Haiwezi happen venye unataka. Nipee vitu zangu alafu atakuwa sawa.
So bro, yani sina okay, unaita daktari. Tukitoka hapa tunaenda unakupea pesa yako. Ama kuna shida hapo bado?
Pesa mnanipea hapa watu wakiona mkinipea. Kila kitu ikuwe sawa. Si hamwezi nipea hakuna mahali mtu ameona. Mnanipea na hapa kila mtu aone.
Dan. Pesa kama ni pesa zinapeanwa hapa hivi tukiona kamera ikiwa.
Kwa kamera.
Not behind the camera, not kando ya camera, not nini.
Sasa mbona tuna expose vitu zingine bana?
Not exposing bro. That's not exposing. We need the justice. Huko hivyo guys, when watu wanaangalia huko kuna ile wale ni familia. That's my family watching there. So they need to see.
So umetukatun all that long.
Eh? Eti?
Si tunataka tusaidie tu huyu jamaa. Tuachane na mambo mingi sijui za kamera nini.
Si mlete pesa, acha story mingi na nyinyi basi.
Pesa ikikuja hapa hivi, the reason tumekuja hapa ni graduation.
Nani
Pesa na title deed.
that will did tena.
Na passport zote, kila kitu.
Yes, na passports zote.
Hadi ID yangu ilikuwa hapo ndani, ATM card.
Sawa, zikuje. Sawa? Passport, pesa, ID na cards zake zote.
We, Agri, chukua pesa, hizo vitu zingine mwenyewe utatafuta, tuache story mingi.
Nitatafuta aje? Kurenew ni kazi. Ni process mingi sana. So ndio maana nazihitaji saa hii. Kila kitu ndio Michelle akuwe sawa.
Yaani mwanaume umepata sasa advantage, sasa unafanya tu watu hivi, si ndio?
Kabisa. Natumia advantage.
Siku moja acha nikwambie, hii kitu unafanya siku moja inaweza kugeukia. So kuwa tu mtu poa.
Nyinyi mlikuwa poa nikiwaambia mnipe pesa. Mlikuwa poa.
Siku hizi kuna kiburi.
Mingi sana.
Bro, hapa hakuna swala kiburi.
Kuna kiburi.
Kiburi kama ni kiburi, ni nyinyi ambao hamtaki kurudisha vitu za wenyewe.
Hebu tusaidie nini, tuache nini, tuache jokes, tusaidie.
Kitu iko hapa, hakuna mtu anasaidiwa hadi vitu ziletwe, passport, pesa, card zote, title deed zikuje hapa with the bag ambayo ilienda. Then tuite daktari hapa aweze kumsaidia. Sawa? Sawa?
Haina shida.
Sawa?
Kitufanye yeye wewe ita daktari, mimi niende nilete pesa.
Hatuiti daktari.
Mnaleta ndio daktari anakuja.
Tunaleta tuna ensure ziko hapa, then tunaambia daktari anakuja. Sawa? That's what we gonna do. Michelle, mambo vipi?
Poa.
Una feel aje ukiwa na mkia wa samaki? Hali iko vipi? Hali ni yelele ama kuko vipi?
Ambia ndugu yako aite daktari. Ambia ndugu yako pesa yake iko ready aite daktari.
Iko ready iko wapi?
Pesa hiyo iko ready.
Eh, iko kwa nyumba.
Iko wapi? Iko kwa nyumba.
Mbona mkuja nayo?
Sasa hapa hivi tutatembea hadi kwa nyumba, mbona mkuileta hapa?
Ndani ataendea. Ndani ataendea.
Dan ataiendea.
Mm.
Dan. Basi kimbia leta na kungoja hapa. Kwani mna discuss hamjui penye mliweka pesa ama vipi?
Wewe bro, si ni pesa mnataka, story mingi ni za nini? Si ni pesa mnataka, so acha tu tuongee vitu tunaongea.
Sawa. Aya basi ongea haraka haraka hapa hivi. Tutakupa wakati. Ongeeni. Sawa. So guys, sisi cha muhimu hapa ni kwamba pesa iletwe, kila kitu kiletwe, alafu tuite daktari.
Ah, ita daktari, mimi naendea pesa.
Hawezi kuja bro kama
Endea, endea, endea bro.
Si ndio sinakwambia, si mimi
mjanipea.
Unaona saa hii?
naendea saa hii. Si mimi naendea saa hii mimi.
Enda ulete. Enda ulete hiyo vitu.
Sasa wewe pia wewe ndio nini?
Enda leta.
Aya, wewe pia ndio ulete nani?
Huyo mtoto wangu amekaa vibaya sana.
Nikikuja
Sawa, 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 leta. So guys, tutaka enda huko alete hiyo pesa, then after mleta pesa, we tuleta nini. So una feel vipi? Hali iko aje?
Acha pesa iletwe, sitaki kuongea na yeye.
As in ukiwa na mkia una feeling kitu kama malaria malaria ama kwa experience ni mzuri pia unatuambia.
Sitaki stori zako.
Michelle, mbona ukali jamani? Leo tunataka kujua experience ukiwa na mkia una feel aje?
Sitaki stori zako, acha pesa iletwe. Si ni pesa mnataka? Mtoe hii kitu na mwache uchawi.
Hakuna uchawi hapa, mtu mchawi ni So bado uko na kiburi?
Sasa si wewe ndio uko na uchawi mingi sana.
Michelle, uko na kiburi bado? Ama tumwache akae na mkia mama? Anaongea ni kama ako na kiburi.
Hapana.
Tumwache akae na mkia.
Aya, aja, hapana, hapana. Nimesema asamehewe, tusamehewe na vitu zake ziko ready.
Sasa mtu anasamehewa anaongea hivi, sikia venye anaongea.
Vitu mama yake ameongea. Mama yake amesema vitu ziko. Si nilisema vitu tutarudisha. Tunarudisha vitu zako. Kwa hivyo mtoto wangu nataka arudi hali yake, hali yake. Ujui nilienda nikauza shamba, nimeuza nini ndio tulete hizo vitu. Kwa hivyo nataka mtoto wangu akuwe sawa. Vitu zako unapewa.
Sawa, nipe tu akue sawa, afanye vitu zenu.
Michelle, una feel aje?
Mimi nifanye vitu zangu.
Hali iko aje? Tunataka tu experience, hatuna ubaya sisi.
Na feel vibaya. Siwezi tembea, nakaa tu pahali pamoja.
Una feel vipi? Aggrey yako hapo unaweza mwambia nini?
Mimi hawezi niambia kitu.
Aggrey, pesa yako unaletewa na vitu zako zenye nilichukua.
Unampenda Aggrey bado? Unajua vitu vingine sometimes zinafanyikanga juu ya mapenzi. Maybe unampenda bado. Unampenda? Eh? Funguka tu roho.
Sina jibu ya hiyo.
Eh?
Sina jibu ya hiyo.
Eti?
Sina hiyo jibu.
Hauna?
Sina jibu ya hiyo swali.
Hauna jibu.
Hapana.
Haya basi, acha basi guys, acha akae by the way, anakaa mrembo akiwa na mkia. Lakini cha muhimu ni watu wasaidika hapa hivi. So, iko hivi. Wacha tungoje pesa zikuje hapa. Hata pesa zimekuja hapa tukiona zimeshafika, then tuite daktari akuja hapa afanye mambo yake, because Aggrey akipata justice yake sina move on. Na achana na hii ni nini, nasonga kwa street na napiga loyalty test, naenda huko natafuta wengine wafanye loyalty test ama vipi? Cha muhimu ni kwamba tuone kila kitu kwenye justice yetu. Tunapenda mtu, mtu akudhulumu because unampenda. Hilo sio jambo hata zuri hata kidogo. So guys, stay tuned. Dan ameendea hiyo pesa, title deed na hizo cards. So wacha tumsubiri afike hapa hivi. After amefika hapa hivi, tufanye nini? Tumuite daktari kama kila kitu kitakuwa legit. So guys, stay tuned. Remember to like this video. Stay tuned for the next episode in a come in a few. So stay tuned, msitoke, like this video, comment and share. Alafu tukimalizia hapo hivyo tunasema mambo ni yelele, vile Lamonike anavyosema. Stay tuned.